Wewe Cheketu, mimi nakutuma unafanya kama unavyotaka wewe. Kuanzia leo hii nakulaani na kutoa katika watumishi wangu majini wenzangu wote wasikujue. Sijawahi kumtuma jini mimi akanigomea hata siku moja na akanibishia. Na kutuma kamuue mtu unamwacha. Eti kisa ana nguvu sana. Hivi kitu vingapi mimi nakupa? Kafara ngapi mimi nakufanyia? Basi kuanzia leo hii nakupa laana na kutupa maisha yako. Utaishi majalalani, utaishi njia panda, utaishi kwenye miti mirefu. Kuanzia leo hii, hii ndiyo adhabu yako. Wewe Cheketu, cheketua. Kwa heri.
Ovina bwana, tuachane na yote hayo, au sio? Mimi kitu kikubwa kabisa kilichokuwa ndani ya moyo wangu, jambo kubwa na zito, mimi bwana nilikuwa nahitaji uwe mtu wangu. Yaani ndio swala kubwa kabisa yani.
Wewe
Mimi
sasa, wewe kilichokusibu ni kitu gani wakati unajua kabisa mimi ni shemeji yako kwa Sharukani na Sharukani wewe ni rafiki yako?
hilo mimi nalijua. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Unajua hilo? Yaani wewe mwanaume yote akikuona lazima atamani kuwa na wewe. Alafu kingine, mimi bwana Sharu kanichanganya, yani kanivuruga kabisa akili yangu kanivuruga. Wewe huwezi kujua tu.
Kivipi? Yani sijakuelewa.
Ndio bwana Sharu yule anakuwa ameniambiaje wewe unatoa mchanganyo. Kwa mimi nikachanganyikiwa nikaona hapa cha kufanya hapa mimi nimtafute Ovina nizungumze naye. Sababu ni wewe fundi kwenye 6 kwa 6, wewe ni fundi, sio butubutu, wewe ni fundi.
Yaani Sharukani huyu mpenzi wangu ninayemwona ni mtu mwenye hekima nyingi, busara nyingi, kumbe ndo ana kazi ya kunitangaza mimi huko vijiweni.
Akutangazi. Yaani kaniambia mimi tu swaiba yake, mimi peke yake swaiba yake.
Anafanya nini? Aha.
Kwa mimi nimekafikiria, nikawaza, nikaona nikutafute, nikueleze kwa mimi nakuhitaji. Na mimi nipate hayo manjumati.
Kwa hiyo na wewe ukaona hili lisikupite.
Ewa.
Sawa, lakini wewe si umeoa?
Mimi? Mimi sina mke. Mimi niko single bwana. Mimi niko single, sina mke mimi. Yaani nikikupata wewe labda ndio uwe mke wangu. Mimi sina mke.
I say,
Mimi nakusikiliza tu wewe.
maisha yanaenda kasi sana.
Kiukweli yanaenda kasi.
Lakini naomba nipe muda kidogo juu ya hili.
Kwa nikuvumilie vumilie kidogo.
Kama miezi mitatu hivi.
Mbona mingi sana hiyo bwana.
Hasa na wengi gani?
Miezi mitatu mingi sana. Unajua mimi nakonda sana kwa ajili yako, nakonda mimi nakonda.
Basi tufanye mwezi mmoja.
Fanya hata wiki basi bwana, mbona mbali sana mwezi mmoja bwana.
Mbona haraka sana?
So haraka, yani natamani na mimi ile natamani ujue.
Basi sawa, usijali. Sintokucheleweshea sana jibu.
Toto wewe, vidimpo hivyo vidimpo hivyo.
Mimi naenda bwana.
Poa.
Haya, nikutakie siku njema.
Na wewe pia.
Asante kunifikishia ujumbe wa Sharukani.
Vidimpo.
Bwana J4, Lakini mimi napenda kukuita Buda. Eh? Sasa mimi nimekuja kwako. Sijakukuta.
Taarifa alinipa shemeji yako.
Mke wako alikupa taarifa eh? Mimi bwana nimekuja pale mbio mbio. Eh? Nimekuja pale mbio mbio, nimechanganyikiwa hata sielewi.
Tatizo nini sasa?
Tatizo bwana, sijui hata waifu kajuaje kama mimi na demu nje.
Ameshagundua?
Kanipiga mkwala huo. Anakwambia hivi, ninahisi kama una mwanamke nje. Na nikikukuta naye, nikikukuta naye, nikikukuta, karudia mara tatu baba.
No.
Sasa mimi najiuliza kajuaje?
Hapo kajuaje?
Kwanza yule sio mtembeaji, muda wote yuko ndani.
Ndio.
Akitoka amekwenda labda dukani mara moja, amekwenda si labda pharmacy, amekwenda labda kwenda kununua nyanya, vitunguu kwenye genge, basi. Hana mambo ya kutoka kusema labda anaenda mjini, sio anakwenda beach, sio anaenda Koko, sio anakwenda wapi, hana mambo ya kutoka. Hizo taarifa kapata vipi?
Alafu kingine yule marafiki hana.
Mwanangu, ile cheni inatuletea matatizo hii katika familia. Kwa sababu mimi binafsi siwezi kuoa mwanamke labda tuseme nioe wanawake watatu wanne, uwezo huo sijakuwa nao. Kwa hiyo lazima niwe na kaujanja ujanja fulani ka nje. Na mboga moja wewe mwenyewe si unajua mboga moja kukaa nayo muda wote haiwezekani. Wewe unakula kila siku maharage tu maharage, haiwezekani.
Kiasi lazima kidogo we badilishe badilishe mboga.
Ehe, maini siku nyingine, siku nyingine roast. Yaani lazima uwe na mambo ya mbadiliko wa mboga.
Mchanganyo mchanganyo.
Hiyo ndo pointi yangu.
Kabisa kabisa.
Sasa mke wangu kama kashajua kama mimi na mboga nyingine nje itakuwaje? Eh?
Kwa hiyo watakwambia icheni hii ndio tatizo kubwa.
Yaani hiyo cheni ndio tatizo kubwa.
Unajua bwana, sisi na Dibwa tumekaa tukazungumza sana. Tukaongea vitu vingi sana kuhusiana na wewe. Sasa tukafikia kwamba tutafute mganga. Na yule Dibwa na rafiki yake ambaye ni mganga. Kwa sema atazungumza naye katika simu tuone tunakusaidiaje wewe.
Bana, mmefika mpaka kwa waganga huko.
Iswali lishakuwa zito ujue.
Unajua waganga mimi siwaamini amini. Unajua waganga siku hizi wamekuwa wengi. Hata ukiingia Instagram utasikia tu mimi mganga fulani, mimi mganga fulani, si mimi mganga fulani, mimi mganga fulani. Ukiingia ukiwafuata inbox baba utakavyopigwa hutoamini. Yaani waganga feki wamekuwa wengi.
Hicho
Huko Instagram kumejaa waganga feki.
waganga feki ni wengi kweli, lakini yule mganga wa Dibwa yule sio wa Easter yule.
Yaani ule sio wa Insta.
Yule sio yule.
Una uhakika kabisa kwamba mganga sio wa Insta.
Yule sio. Sababu hata mimi ashaye kunipekaga kuna kipindi yuko vizuri.
He. Ni bwana Buda, waganga wa Insta kuna siku moja walichonifanya, wewe acha tu. Nimepiga simu, kupiga simu tu akanambia unaweza kuja ofisini kwangu? Nikamwambia naweza kuja, lakini kwa sababu sasa hivi nina kazi nyingi, weekend mpaka weekend. Na yeye akanambia bwana, mimi weekend mpaka weekend, sasa mimi ndo nakuwa busy kuliko siku za kawaida, kwa hiyo tunafanyaje? Basi kanipa ushauri, anambia basi mimi naweza nikakufanyia dawa hapa hapa kwenye simu. Unaweza kufanya dawa kwenye simu? Yeye ndio. Wewe nunua dawa shilingi 7,000 nianze kufanyia dawa. Sawa. Kanambia tuma 7,000. Nikamtumia. Kumtumia 7,000 namsikiza tena kwenye simu, ehe, kinachofuata ananiambia sasa hapo chukua sahani. Nikachukua sahani nikaiweka pale. Ehe, chukua vijiti vile vijiti vya kwenye kibiriti vile. Ehe, chukua vile vijiti vya kwenye kibiriti viweke katika ile sahani kama saba. Nikaweka vile vijiti ta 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 ta, nimeweka. Namsikiliza. Ehe. Ehe, chukua mshumaa. Nikamwambia mshumaa sina, nenda kanunue dukani. Mimi nikatoka mwanangu. Nimetoka kuanzia huku mpaka maduka ya huku si unajua alipo.
Ya huko.
Kule nikaenda kufuata mpaka kule. Nikasogea na mshumaa wangu uwashe, nikauwasha. Sasa nikaanza kujiuliza pale pale, nikaanza kujiuliza. Huyu nimemtumia 7,000 ya dawa. Sasa mbona dawa yenyewe inafanya mwenyewe? Ile 7,000 ya nini?
Nini?
Ndio jesa kama wale jamaa wapigaji. Mwisho nikamwambia brother, mbona dawa yenyewe nafanya mimi sasa? Sababu mimi nimetuma 7,000. Akanambia hamna, yani wakati hiyo dawa wewe unapofanya na mimi huku ndo nafanya hivyo hivyo. Nikamwambia sasa mbona haijafika 7,000, kibiriti 100 na mshumaa 300 si 400.
300 sijui.
Sahani bure, sahani ninayo nyumbani. Sasa mbona haijafika hapa shilingi 7,000?
Akaanza wewe mtoto mpumbavu mjinga, akagutua huyu jamaa akashagutuka.
Kama anaibiwa.
Akaanza kunitukana, na nikajua kabisa kama sasa hivi waganga hakuna. Yaani Insta hamna waganga.
Waganga feki.
Yaani ukijichanganya kutafuta mganga kwenye Instagram imekula kwako.
Hilo unasema ni kweli, ila yule mganga mimi namwamini. Yule sio wa Insta.
Kama una hakika kwamba yule sio wa Insta basi sawa. Tutaandaa siku, nadhani kwenye hiyo weekend, siku ambayo hatuendi kazini, twende kwa huyo mganga.
Twende.
Yaani hapa nazungumza na wewe, unajua mke wangu mwenyewe hapa hayupo, katoka mara moja. Ndio maana naongea na wewe hivi.
Maana akirudi hapa
Lakini akirudi hapa, wewe mwenyewe unajua muziki wake haeleweki.
balaa tupo.
Yaani bora hata akiwaga hajavaa ile cheni, akiwaga hajavaa cheni hata asumbui, mkimya. Yaani naongeaga mimi tu. Lakini akishavaa ana hata maana mwanangu. Chizi kuliko machizi.
Basi tufanye hivyo weekend hiyo, tufanye mpango twende kwa mganga tukafanye mambo yetu ili mambo yote yaishe.
Basi sawa.
Au si?
Haina shida.
Basi fresh.
Haina noma basi. Kwa hiyo unaingia zako mtaani.
Mimi naenda kumtaani nini baridi.
Basi hamna taabu. Mimi nimetulia hapa.
Poa. Haina shida ndugu yangu.
Namsubiri waifu.
Haya.
Niambie baby.
Hali sio shwari.
Afu umependeza hivyo, unaenda wapi?
Shangazi anaumwa, amepata stroke. Kwa hiyo mume wangu nilikuwa naomba ruhusa niende nikamuone.
Ndio upendeze hivyo?
Mume wangu, mimi napendeza nini? Mbona nimevaa kawaida sana?
Umevaa kawaida, hapo ndo umevaa kawaida
Ah, mume wangu bwana nimevaa kawaida tu.
kabisa na makucha haya umeweka. Unaenda kwa shangazi yako kweli?
Mume wangu kweli shangazi anaumwa. Kwa naomba ruhusa mume wangu nikamuone shangazi, amepata stroke.
Ujue nyinyi wanawake mna mambo mengi sana nyinyi. Unaweza hapo unaniaga na kwenda kwa shangazi, si naenda kwa shangazi nakupa ruksa, alafu unaenda kwenye mambo mengine.
Haki ya Mungu mume wangu. Ni kweli, yaani hata sikuongopei. Kama uisha twende wote ukamuone. Mimi siwezi kukuongopea mume wangu, kweli shangazi anaumwa, naomba ruhusa yako basi.
Utachukua muda gani?
Sijajua nitachukua muda gani kwa sababu bado sijaenda kuona hali yake iko vipi.
Sasa mimi nakupa siku hizi leo na kesho uwe umesharudi. Leo kesho, kesho kutwa umesharudi hapa. Sasa mimi bwana kukaa mbali na wewe siwezi. Na unajua hilo, kwa mimi siwezi kukaa mbali na wewe.
Sawa mume wangu.
Sasa nenda huko, uende huko, usiende kwa shangazi, mimi kule nitapiga simu.
Sasa wewe unavyoona mimi naweza nikakuongopea?
Ndio nakwambia mimi kule nitapiga simu. Na nikipiga simu nikiambiwa haupo kwa shangazi, ujue ugomvi wake utakuwa mkubwa.
Mimi naenda bwana mume wangu. Mimi naenda kwa shangazi, shangazi anaumwa. Basi sawa tutawasiliana.
Haya.
Baki salama mume wangu eh.
Hello baby.
Mambo.
Safi mzima.
Niko poa baby za wewe.
Free sasa niko nakwambiaje? Si unakumbuka ulikuwa unalalamika, oh si mimi kwako sijai kuja hata siku moja, hujaita kuna nini, si nini nini, maneno kibao. Sasa leo ndo siku yako ya kuja nyumbani.
Kwa hiyo nifanye mpango wa nikuja.
Fanya mpango ujiandae vizuri kabisa, njoo mimi niko hapa nakusubiri. Si unapajua ule mtaa ambao unaishi mimi?
Mtu nafahamu ila sijaijua.
Ehe. Nyumba hujaijua eh? Asa ukishafika pale mtaani tu. Ukishafika tu pale mtaani, ukisogea mbele kidogo, utaona kuna mchikichi, basi nyumba ya kushoto ndo hapo hapo. Mimi nitakuwa nje na kusubiria wewe baby.
Basi sawa, dakika kadhaa.
Haya sawa, nakusikilizia basi.
Bye.
I love you.
Me too.
Mwah. Hajanibusu. Wewe acha. Ni muaji.
Kaa hapo mpenzi. I miss you.
Jamani, unishinde mimi.
Pole kwa jua kali kwanza.
Yaani
Maanake jua sio mchezo.
sio poa.
Yaani mpaka umepiga weusi yani.
Yaani kama vile nimejibandika jikoni.
Ah, pole sana. Niambie lakini.
Wapi?
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Ah, nilikuwa nimekumisi kweli. Sasa hapa ndo nyumbani hapa nakaa hapa. Umeona eh? Unavyoona ile jumba lote hili tunaishi si yani kuna wapangaji kama watano hivi. Mimi chumba changu hiki hapa. Ukiona dirisha la kwanza ndio chumba changu. Lakini kule kuna mtu mwingine anaishi na kule, ila sitting room hii tuna share.
Ah.
Unajua eh? Maana hii tulivyopangisha mwenyewe alihamisha vitu vyake vyote, lakini sitting room akaiacha. Kwa sitting room pale ndo tuna share eh.
Vizuri, sio mbaya.
Umeshaelewa eh? Kwa hiyo sasa mimi nimefurahi umekuja leo. Sitaki sasa tukae sana hapa nje kwa sababu tunajua tu mtaani hapa eh.
Ni kweli.
Wambea wambea, mimi tantalia tantalia sipendi. Yaani watu wakae waanze kutujaji sisi wakati sisi tuna matatizo yote na watu, mimi sitaki. Kwa hiyo baby, fanya mpango inuke twende ndani tukakae tuwayajenge. Unasemaje?
Hey, kwa mara ya kwanza naenda kupajua ndani kwako. Nimefurahi.
Usijali. Yaani hapa utakuja. Sema sasa nakupa sharti hili. Usije mpaka unipigie simu kwa sababu muda mwingi nakuwa nipo kazini. Hapa usije mpaka mimi nikwambie. Nikwambie kwenye simu bana njoo. Kwa sababu muda mwingine unaweza ukaja ghafla usinikute mimi nikaa niko kazini.
Lakini mpenzi wangu, si unanigia funguo moja, mimi nikija nafungua naingia na kusubiri.
Ah, hivi vitasa mimi navijua mimi hivi vitasa. Unajua sisi hivi vitasa aliyefunga ni mwenye nyumba. Na zinakuwa na funguo hizi tatu. Moja anabaki nayo yeye mwenye nyumba. Ya pili inakuwa for emergency status. Emergency status yani manake kuna kwaga umumu kuna mpangaji mmoja kazi yake ndo anashika zile funguo. Alafu na mmoja anabaki na funguo iko hii.
Mmoja.
Kwa maana kama unataka kuja humu labda upitie kazini ndo uje uchukue funguo ndo uje huku. Wewe uone kama utasumbuka sana baby.
Ni kweli nitasumbuka. Basi tena sitaki.
Ehe, ndo maana nakwambia hapa cha kufanya ni kwamba wewe utakuwa unanipigia simu, uko wapi? Nikiona sasa hapa niko free ndo nakwambia baby njoo. Umeelewa eh?
Basi
Kama tulivyofanya leo. Sasa tutakuwa tunafanya kila, yaani sisi tutakuwa ni watu wa kufanya fanya tu kila mara.
kila mara.
Umeelewa eh? Tunarudia rudia.
Aya, twende zetu ndani. Hamna joto lakini maana hili jua.
Kuna feni linapuliza huko, twende kalione ile feni. Linapuliza, linapiga, lina upepo. Lina upepo kama kimbunga.
Kwani pamepooza, hamna hata watoto wanaocheza cheza hapa jamani.
Watoto sasa wewe si ndo mtu ndo wa kufanya mpango watoto wapatikane humu ndani, eh? Unapiga mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mfululizo. Alafu wawili wa kike, wa kiume mmoja tu.
Ina maana nyumba nzima hii hamna mpangaji mwenye mtoto.
Ah, unasema wapangaji. Ah, nimesahau. Kuhusu wapangaji hapa. Unajua wapangaji hawa wavivu wavivu. Wavivu kweli yani.
Kufanya nini?
Kuzaa hawa wavivu kweli yani. Mfano kama pale kuna wapangaji pale mke na mume pale. Muda wote wanagombana. Yaani wanagombana usiku, ugomvi muda wote, kutakuwa na kuzaa. Kuna mwingine hapa yuko hapa mjumbe ndo vitu vyake hivi hapa. Yaani huyu mjumbe ndo balaa. Yaani yeye huyo muda wote yuko busy tu, yeye kazi yake kuandika mafaili, faili hili, faili hili, kupatanisha watu wakati yeye mwenyewe hata mke hana. Yaani wewe acha. Kwa humu watoto kupatikana humu ngumu sana.
Kwa hiyo nyumba nzima hapo umebaki wewe kama wewe.
Wanaendaga kazini. Wanaendaga kazini hawa watu wote panatoka enda kazini. Mimi peke yangu leo umenikuta hapa kwa sababu niko free yani. Leo.
Basi mimi nikajua labda nitamkuta hata huyo mpangaji ambaye anafungua emergency, nijenge jenge naye mazoea kidogo. Siku nikija hapa kwa dharura naomba funguo nachukua na nikuta ndani.
Huyo mwanaume ndo nataka kukaa naye mazoea eh.
Ni mwanaume.
Unamjua namsikia huyo yani kama funguo unavyoona kifunguo na kitasa na kuingia na ndio hivyo hivyo balaa.
Wewe muongo.
Yaani jenga naye mazoea uone.
Mimi nimejua ni mwanamke.
Ah, huyo usijenge naye mazoea mimi nakwambia. Yaani ukijenga naye mazoea imekula kwako.
Sasa ungempa mtoto wa kike jamani.
Ah, yule anaonekana hata kuoa, yule ana mpango wa kuoa. Yule ana mpango wa kuoa, ana mpango wa kuwa na mwanamke kuishi naye ama. Chumba chake kiko hapa kati hapa.
Nataka kuja nitakuwa nakuja tu kazini kwako.
Ah, eh. Sawa, wewe utakuja kule, utachukua funguo,
Au nakuja naingia. Huu mlango si ambani.
Mlango hatubani huo.
Unanikuta hata hapa sebuleni nakusubiri.
Ah, na utakuwa unakuta hapa eh?
Eh.
Basi ya, lakini wewe unanipigia simu kwanza, usije tu sebuleni kwa sababu sebule yenyewe hapo share hii. Unaweza ukaja ukakuta kuna watu labda wageni wao washawaleta hapa. Hii sebule mara nyingi tunashauriana kwanza. Kabla mtu hajaleta mgeni, anawaambia wenzake kabisa, jamani nina ugeni, ndio unapofanyaga. Lakini baby nimekumisi sana.
Jamani mimi mwenyewe pia nimekumisi.
Kweli eh? Oh, oh. Sasa huu muda sasa ndo wa kwenda ndani.
Lakini sebuleni kwenu hamna hata feni.
Feni tutaijadili huku hapa, unajua kila kitu michango. Si mpaka balbu hizi hapa tunachangishana.
Chumbani kwako kuna feni au ndo nianze?
Chumbani kwangu feni ipo.
Ah.
Chumbani kwangu feni yake kama kimbunga, inazunguka sana, ina upepo mkali, inapuliza, yani upepo wake ni kwanza upepo wake unapata raha.
Basi mimi ndo nataka maana hapa kuna joto.
Unataka raha eh?
Eh.
Ah, ngoja kwanza, unataka raha, la ra au raha? Chagua.
Nataka raha.
Unataka raha, hutaki raha.
Eh, nataka raha.
Haya, basi wewe utapata raha leo, sijali. Sawa baby eh? Alafu kingine najisikia nikupige pige busu fulani hivi.
Sasa unipige, kwani kuna mtu mwingine hapa tofauti na mimi na wewe?
Hamna mtu, hamna mtu.
Sasa nipige.
Hapa kuna mtu. So hapa. Hapo eh.
Nini sasa? Wewe. Nini? Wewe.
Uone kitu kule mbele?
Hapo mimi sipendi mambo hayo. Ah. Kuna
Uone kitu kile pale, angalia angalia. Uone minywele ile?
nywele gani sasa wewe, mbona unakuwa hivi?
Uone mtu mweupe kasimama mbele yetu hapo?
Mimi sioni bwana, acha basi kunitisha.
Acha utani bana, angalia kule, angalia. Uone?
Mimi sioni. Wewe unaona vizuri kweli?
Naona ngoja nikakuonyeshe.
Ah, ngoja subiri subiri. Hebu kwanza soma dua uachane na hayo mambo ya ajabu ajabu.
Ngoja nikakuonyeshe. Wataka kuniambia hapa uone chochote?
Nakuona wewe.
Unaniona mimi?
Eh, wewe si ndio umesimama?
Huyu umuone?
Mimi nakuona wewe.
Unaniona mimi?
Ndio, wewe si ndio umesimama hapo? Kwani wewe vipi?
Vipi, mbona viatu mkononi? Afu
Viatu viko mkononi kumbe? Si nilijua viko mguuni baba.
mbona spidi viatu mkononi, shida nini?
Nakwambiaje hivi viatu mimi nilijua viko mguuni. Ndio balala huko. Mimi mke wangu kaniaga leo mapema tu, kaniambiaje anaenda kwa shangazi yake kuna kumuona anaumwa kaparalyze. Sio ule ugonjwa wa kuparalyze ule upande mmoja, mwingine paralyze mwili mzima, mwingine paralyze hapa kwenda chini, mwingine kiuno tu kwenda chini, mwingine paralyze huku juu, miguu inafanya kazi. Ndio ugonjwa huo sasa.
Na ujua eh.
Kapata shangazi yake. Tukakubaliana basi wewe nenda siku mbili, poa poa, kaondoka kabisa na begi kabeba. Mimi nikaona sasa huu ndo wakati wa kumpigia simu mchanganyo.
Mchanganyo.
Mchanganyo nikampigia simu. Mtoto kumpigia simu fast akaelewa. Kwa sababu hana mambo mengi. Fast tu akanielewa, poa baby nakuja. Kaambia poa. Mtoto kaja.
Tena on time, yani mida ile ile tu, hajakaa sana kaja. Kuja pale, karibisha pale, kakaa pale, piga story nini, swaga nini, unajua mtu kumwagia swaga kama kawaida, afu mtoto mkali, ule mtoto unajua mkali ule.
Mchanganyo huyo. Kwa kaja kwako leo.
Kaja kwangu mwanangu, si tumeingia ndani baba.
Umeingia naye mpaka ndani?
Mpaka ndani, mpaka ndani.
Ah, bwana wewe.
Yaani pale mimi nilikuwa nataka nianzie stingumu, nikitoka stingumu ndo chumbani.
Akupe mchanganyo.
Baba, kilichokuja kutokea. Umetokea ule mzimu baba.
Eh?
Na kwa kweli umetokea mzimu mwanangu, umesimama mbele yangu, umekomaa huo, sijawahi kuuona kwenye maisha yangu.
Mzimu ndio umetokea wapi?
Sasa kitu kinachoshangaza zaidi, mimi namuona.
Huyo mzimu.
Lakini yule mwanamke eti hamuoni.
Kwa peke yako ndio unamuona.
Na peke yangu namuona baba.
Alafu mwanamke amuone.
Nimechanganyikiwa pale na mtimua yule mwanamke kama sina akili nzuri. Hivi ninavyokuambia hata sijui kama tutakuwa tunaelewana tena. Sijui kama mapenzi tena yapo kwa yule mwanamke. Nimemtimua. Nimemtimua na mimi mwenyewe yani nimechoropoka ndo nakuja hapa.
Kwa mbio mbio ndo unakimbilia hapa.
Kaka, huyo mganga kama vipi? Fanya juu chini. Aje kwangu pale au twende kwake tuongee naye mganga. La sivyo mwanangu tutauona kwa pressure.
Sasa hapo bwana cha kufanya, wewe nenda nyumbani.
Mimi nyumbani siendi. Mimi nyumbani siendi. Yaani hapa nilipokuwa napiga hesabu hapa, nitafute sehemu yote hata kama kituoni au wapi mimi nilale nipumzike. Lakini nyumbani mule ndani mimi siingii.
Sasa hii ghafla sana. Hapa cha msingi nimpigie simu mganga, nimuelezee, nimpange ili ajue kama atakuja kesho au kesho kutwa. Lakini wewe hivi ghafla ghafla.
Aje kesho tena? Buda bwana, buda bwana. Da. Yaani huyu atakuwa aje sasa hivi.
Sasa hii ghafla sana, anaweza akawa bado na mambo yake na yeye mwenyewe, si unajua tena yule ana mambo mengi.
Leo mimi nalala nje leo.
Wewe sikiliza. Wewe nenda nyumbani usiogope. Wewe nenda nyumbani, mimi nitaongea na mganga, nitampanga kama kesho, kama leo ataweza kuja sawa, ila kama ikishindikana kesho aje pale afanye mambo yake. Oh, ndoa shaka.
Basi poa, mimi ngoja niende bwana. Mimi ngoja niende, lakini kiukweli mimi kurudi mule ndani mule. Bwana, msala wake mrefu bwana. Msala wake mrefu. Hicho kitu nilichokiona leo mimi sijawahi kukiona, nakwambia. Sijawahi kukiona.
Kwa mchanganyo kakimbia na yeye.
Mimi ndo nimemtimua yeye kwa sababu kuogopa sija akazulika mtoto wa watu. Unadhani akishakufa mule ndani inakuwaje?
Msala wako.
Msala wangu. Basi poa.
Basi haina shida.
Mungu niende bwana.
Mimi nitaongea naye. Hiyo usijali bwana, kawaida. Afadhali mchanganyo ukakosa kosa.